Fupi kabisa ningependa kuongelea kibiongo ni nini. Kwa lugha ya Kimombo tunasema scoliosis. Tunaposema kibiongo au tunapoongelea scoliosis, tunaongea mgongo ambao haujakaa, haujanyoka, kwa maana kwamba aidha umepinda kushoto au kulia. Hii ina maana kwamba unapomwangalia mgonjwa au mtu kutoka nyuma, ukiangalia kuanzia kwenye kisogo mpaka katikati ya makalio, huwa mgongo unakuwa umenyoka. Mgongo unapopinda upande, kwa maana ya kulia au kushoto, hiyo ndio tunayoita scoliosis au kibiongo kwa lugha ya Kimombo. Tatizo hili tumeligawanya katika sehemu kuu mbili kwa kulingana na umri wa mgonjwa anapopata tatizo hili. Wapo ambao wanapata ugonjwa huu chini ya miaka 10, hao tumeweka kwenye group la tunaita kibiongo cha mapema au early onset scoliosis, na kuna wale ambao wanapata kibiongo baada ya miaka 10, tunaita adolescent idiopathic scoliosis. Kwa ujumla, sababu za kibiongo nyingi hazijulikani, lakini kwa kibiongo kinachotokea mapema ziko aina za sababu. Kwa mfano vile tunasema kilema cha kuzaliwa au congenital, sababu za misuli na mishipa ya fahamu neuromuscular, lakini zipo sababu zingine ambazo hazijulikani, ambalo grupu hili linaweza likawa ni watoto wengi zaidi. Tunaita idiopathic, ni infantile idiopathic scoliosis, na zipo aina nyingine za magonjwa ambayo yanaweza yakahusiana na matatizo haya ya kibiongo kama vile spinal muscular au hizo dystrophies. Zote zinaweza zikapresent na aina hiyo ya migongo kupinda upande. Lakini kwa miaka 10 kwenda juu, wengi wanakuwa ni wale ambao sababu hazijulikani, japo ziko nadharia nyingi kama vile homono, kwa sababu wanapata wanawake wengi, watu wanafikiria labda homono, lakini ukuaji ambao ni wa haraka sana nao unaweza kuwa ni sababu. Kwa mfano wasichana wanakuwa kwa haraka sana kati ya miaka 11 mpaka 12, na hiyo inahusishwa na wagonjwa kupata kibiongo, japo haijulikani kwa nini wengine wapate na wengine wasipate. Kwa ufupi kabisa, matibabu ya kibiongo yako ya aina mbili. Kama wagonjwa wakija mahospitalini mapema na wakagundulika na kibiongo, wanaweza katibiwa bila kuhitaji upasuaji. Na majarida au statistics zinaonyesha kwamba asilimia 75 wanaweza wasihitaji upasuaji, na asilimia 25 tu ndio wanaweza kawa wanahitaji upasuaji. Lakini kutokana na mazingira yetu kwamba wagonjwa wengi huwa wanachelewa kuja hospitalini, wanakuja kufanyiwa operation wengi ambao wasingehitaji operation kama wangekuja mapema. Nikitoa mfano tu, kibiongo ambacho kinatokea baada ya miaka 10, wagonjwa hawa wanaweza kutibiwa kwa aina fulani ya matibabu ambayo tunaita corset, spinal corset. Mgonjwa anategemea aina fulani ya corset ya kuvaa kwenye mgongo, inaanzia kwenye usawa wa shingo mpaka usawa wa makalio au mfupa wa nyonga, na wakapona kabisa bila kuhitaji upasuaji wowote. Lakini lipo grupu la wagonjwa ambao aidha hawakupata tiba hiyo ya mwanzo sahihi au hawakutibiwa kabisa, ambao wanahitaji upasuaji. Na hawa ndio wagonjwa ambao tunaongelea sasa kwamba wanahitaji upasuaji mkubwa wa kunyosha mgongo. Upasuaji huu ni mkubwa kwa maana kwamba unahusisha kufungua mgongo upande wa nyuma au upande wa mbele, na mara nyingi ni kutokana na aina ya sababu zilizosababisha hicho kibiongo, tunaweza tukaamua kuingia nyuma au mbele. Na hii inahusisha urefu wote wa mgongo ambao umepinda. Wapo wagonjwa ambao wamepinda upande wa juu wa kifua na upande wa chini. Kwa hiyo basi wagonjwa hawa watahitaji kuwekewa vyuma virefu ambavyo vinaanzia usawa wa juu kabisa wa pingili za mgongo mpaka labda pingili tatu za mwisho za chini. Mgongo ambao ulikuwa umepinda hivi, baada ya kuweka hivyo vyuma na screw kwenye hizi pingili, basi unaweza kunyoshwa na ukakaa vizuri. Kwa nini mgonjwa mwenye kibiongo apasuliwe au kwa nini anyoshwe? Sababu zifuatazo ni muhimu kuzingatia. Mtu ambaye ana kibiongo, maana yake ni kwamba sehemu ya kifua inakuwa imebanwa, kwa sababu kibiongo sio kupinda upande tu. Ukiangalia kwa undani, pamoja na kwamba mfupa huu umepinda upande, lakini vile vile unakuwa umezunguka, umezungushwa. Kwa hiyo hata sehemu ya kifua inakuwa imepinda upande na imezungushwa. Kwa kufanya hivyo basi, sehemu ya mapafu inakuwa inabanwa, sehemu ya tumbo inakuwa imebanwa.
Kwa hiyo mgonjwa huyu asipotibiwa, baadaye anaweza akapata matatizo ya kupumua, anaweza akapata matatizo ya ulaji, akawa kila anakula anatapika au anashindwa kupumua vizuri, na hata wengine kupelekea kifo kwa sababu ya kukosa upumuaji ulio sahihi. Kwa hiyo sababu ambazo zinaweza zikafanya mgonjwa asipasuliwe ni pale tunapoona kwamba kibiongo chake ni himilivu. Kwa mfano, mgonjwa amekuja hospitalini ana miaka 14, lakini tukipima upindo au hiyo engo ambayo inasababishwa na hicho kibiongo chake ni chini ya 45, sawa, na ukuaji wake umeshafikia labda mwisho. Inawezekana tukampa ushauri wa kwamba yeye akaja kwa ajili ya ufuatiliaji kila mwaka, tunafanya x-ray na kuangalia kama unaendelea au hauendelei. Au wagonjwa wengine ambao hawaweza wasihitaji upasuaji huu ni wale ambao wanapata kibiongo ambao tunasema ni congenital, lakini kikabalance chenyewe. Inawezekana ukawa na pingili moja haikutengenezwa vizuri, ikatengeneza kama pembe tatu, lakini ikatengenezwa kibiongo cha chini na kibiongo cha juu na kikabalance mgongo wako ukanyoka, basi mgonjwa kama huyo anaweza asihitaji upasuaji. Mwisho kabisa niseme kibiongo kinatibika. Kwa hiyo nitoe wito wangu, tukiwaleta watoto wetu wenye matatizo ya migongo kupinda mapema hospitalini, kuna uwezekano kabisa wakatibiwa wakapona bila kuhitaji upasuaji mkubwa. Lakini tunapochelewa kuwaleta hospitalini, basi hiyo inaweza kupelekea watoto wetu kufanyiwa upasuaji ambao ni mkubwa na ambao ni gharama kubwa kwa serikali yetu. Lakini vile vile unaweza ukachukua nafasi ya wagonjwa wengine ambao wana matatizo makubwa ambao wangeweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo wito wangu, tuwalete watoto. Kama una ndugu mwenye tatizo hilo, basi mshauri aje hospitalini mapema aweze kupata huduma ya kunyoshwa mgongo.